Kwingineko ni kwamba zaidi ya wanafunzi 1500 katika shule ya upili ya wasichana ya State House wamepewa mafunzo ya uongozi. Hafla hiyo iliandaliwa kwa ushirikiano na shirika la Pakaleo for Africa. Iliwakutanisha washauri 61 kutoka sekta mbalimbali nchini, lengo kuu likiwa ni kuwatayarisha vijana hawa kukabiliana na mabadiliko ya kitaaluma hasa katika nyanja za sayansi na teknolojia STEM. Waandalizi walisisitiza kuwa ushirikiano huu ni muhimu katika kujenga ujasiri na maadili yatakayosaidia wasichana hawa kuongoza kwa malengo na kuleta athari chanya.
So I'm going to welcome Trina for a moment.
Grateful. They have come to encourage our girls on leadership and mentorship on STEM and AI, which I feel is a great way forward for our girls.
The goal was to see how do we connect them to understand the importance of STEM and AI. And the interesting feedback is they're very much aware of what's going on, but more specifically is the impact that I feel this program is going to have over the years and over time.
It was a very good opportunity. I feel that more needs to happen for us to be able to go back to structuring our country and building our country and teach the next generation on importance of the value system that we have as a country.